Kwa majina naitwa Sudi Hamisi Chindole, ni mkazi wa jimbo la Mtama. Nadhani mimi nikiwa kama ni mwananchi wa kawaida kwamba Mheshimiwa Nape bado tunamhitaji kwenye jimbo letu la Mtama, kwa sababu Mtama ya leo sio Mtama ya juzi wala sio Mtama ya jana. Tunaamini kwamba Mheshimiwa Nape pekee ndio aliyeweza kupambania na akatufikisha hapo ambapo tumefika. Liganga tunajua kwamba Liganga kulikuwa na changamoto kubwa sana. Wananchi wa Liganga walikuwa wanapata shida sana kuhusiana na habari ya mawasiliano.
Na mawasiliano ya simu popote pale ukisimama, iwe Tigo iwe nini, laini zote unapata, hazina shida sasa hivi. Kipindi kile tulikuwa tunaenda juu kule, unasimama juu unajitega, Tigo sehemu hii haipatikani, lakini sasa hivi sehemu zote mawasiliano yapo.
Lakini Mheshimiwa Nape pekee ameweza kupiganiana kuhusiana na habari ya network. Hapa tunavyozungumza mwezi wa 8 huu mnara unakwenda kuwashwa. Maana yake wakazi wa Liganga watakuwa watapiga simu wakiwa hata shimoni. Hizo zote ni juhudi za Mheshimiwa Nape.
Yaani hilo ndio usiseme kwenye mawasiliano. Sasa hivi ameturahisishia kutuletea kituo cha redio Mtama hiki hapa. Hata taarifa za misiba tunapata kwa wakati. Kuna kipindi mimi mwenyewe nishampokea mtoto alikuwa amepotea. Kwa hiyo wamehangaika kumtafuta polisi wapi, mimi nimemleta hapa dakika tu wazazi wake walipatikana. Kwa hiyo tunashukuru. Mawasiliano yanapatikana popote pale, ukiwa shambani wewe unatega tu redio yako, unafanya kazi, unasikia kila kitu kinachoendelea.
Redio takriban sasa hivi aidha uwe umekata tu umeme, redio ndo itakuwa haisikiki mtaani. Lakini pia upande wa mawasiliano ya redio naweza nikasema kuna inasikika ndani ya jimbo la Mtama na halmashauri ya Mtama, pia inasikika nje ya jimbo la halmashauri ya Mtama.
Oktoba 29 tunatiki kwa mama, tunatiki kwa Mheshimiwa mbunge Nape, lakini tunatiki pia kwa Mheshimiwa diwani.